Yule jamaa itakuwa na bastola yule.
Kimya wewe. Nimekwambia huo mdomo wako hauna kauli yoyote ile ya kuniambia mimi.
Na ujauzito wake.
Nakuahidi Lina, sitakuumiza kama wanavyokuumiza wengine. Nyamaza Lina, sipendi kuona unalia.
Ni nini hatima yangu? Naiponyaje roho yangu?
Kibo, mapenzi yangu ya dhati umenilipa nini Kibo? Kibo, umenilipa nini?
Nani umenikuza upeo moyoni, umenijaza amani, umenifanya kipepeo, wanipa ua na wala sio majani. Wewe ndio furaha yangu, wewe
Karibuni sana wateja, hapa ni Finest Shop, tunajihusisha na masuala ya vitu vya ndani na nguo. Karibuni sana, kama mapazia mnavyoyaona, neti, mito, vitu ni vizuri. Karibuni.
Asante sana dadangu. Leo sijaja kuchukua hizi hapa za kike. Tunaona nipo na mpenzi wangu. Leo tunataka tuchukue hizo suruali kama mbili tatu na tisheti.
Aya, karibuni sana wateja,
Asante sana dadangu.
karibuni mwangalie. Kuna jinsi hizi, jinsi 19, bei fair kabisa.
vibao nikikosa, bali nionye kwa hekima, nitakufuata.
Usiogope bana. Kibo. Kibo unaogopa mno. Yaani bebi wangu ukiwa na mimi, yaani nataka upendeze. Haiwezekani unakuwa na Lina afu unakuwa ovyo ovyo. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, yaani nitafanya juu chini bebi wangu upendeze. Haijalishi nitatumia pesa kiasi gani, imradi tu na wewe uonekane. Utaenjoy kuwa na mimi.
Nashukuru sana. Tangia nimekuwa na wewe naiona nuru kwangu.
Usijali bana, usipende kushukuru sana na wewe.
Nashukuru sana wewe.
Ah, okay, tuangalie huku tisheti.
Kibo, mapenzi yangu ya dhati umenilipa nini Kibo? Kibo, umenilipa nini? Kibo, kunisaliti mimi Kibo. Pamoja na umaskini wako nimekukubali hivyo hivyo, lakini bado mimi unanifanyia hivi Kibo. Mimi wakuniliza kiasi hiki Kibo. Kibo. Mimi ni mwanamke wa aina gani? Ina maana stahili kupendwa mimi mbaya sana.
Kibo. Kibo. Vipi mwanangu? Mbona sijakuzoea kukuta katika hali hiyo? Vipi?
Tangu mdogo wangu amepotea hajawahi kuonekana tena.
Kibo. Najua machungu unayopitia ndugu yangu. Usilie mzee. Unajua unavolia unapoteza vitu vingi. Kaza wewe mwanaume.
Kaka, kwa wakati huu maisha yangu siyaelewi kabisa. Yaani hapo unaponiona najuta hata kuzaliwa. Alafu isitoshe kaka, da, maisha yangu nimekuwa kwa kupitia majanga kila wakati, shida kila wakati. Alafu sasa tangia Kiboga amepotea ndo majanga yanazidi kuongezeka kila siku, sio usiku sio mchana, wakati wote mimi ni shida. Alafu kaka, jana tumeahidiana vizuri, mbona hujatokea kaka? Siku ya jana imekuwa kama ndo tatizo kwangu, nimeenda kuongeza matatizo zaidi.
Haswa hicho ndio kilichonileta. Unajua kwani ni jana sikutokea ndugu yangu. Nilipigiwa simu ya ghafla kuwa Maza anaumwa sana. Na ukizingatia kwetu mimi ndo peke yangu wa kiume. Hivyo Kibo ikanifanya nichukue maamuzi ya kwenda kumwangalia bi mkubwa haraka. Na nilivyoenda kule, twamshukuru Mungu. Tumeenda hospitali, tumemaliza taratibu za hospitali. Na asubuhi hii ndo nimefika saizi mjengoni. Nilishindwa kukupa taarifa kwa kuwa simu yangu ilikuwa haipatikani na ilizima chaji. Nikaona hapana, kwa kuwa ndugu yangu nilimwambia jana tuonane sehemu ile, acha nije nikuone. Na umeniambia kuwa uliongeza matatizo. Ni matatizo gani hayo Kibo?
Sawa kaka, yote ni mema uliyoyafanya, lakini matatizo niliyoyaongeza mimi kaka, pale ambapo ulikuwa umeniagiza niende nikusubirie, hapakuwa sawa kabisa, palikuwa sio salama kwangu.
Ndio.
Badala ya kupunguza tatizo, ndo nimeongeza tatizo, limeongezeka maradufu kaka. Nikiwa nimekaa, cha kushangaza sielewi hata ni jini au ni kile kile kigagula kinachonisumbua kila siku. Nashangaa kimenivaa tu mwilini. Alafu cha kushangaza zaidi, Lina mpenzi wangu namjua, sielewi hata alikotoka, maskini ya Mungu. Yule mwanamke anakuja kunibusu mdomoni, Lina anaona. Hivi ninavyokuambia, sijakutana hata na Lina, nimejaribu kumkimbiza siku ile, lakini sikumpata.
Dada samahani, nimeulizia kwa watu mpaka nimefika hapa. Ni neema tu. Samahani kwa yale yaliyotokea juzi. Hata mimi sikupenda tokee kile kitu, lakini ndo hivyo ishatokea. Najua unifahamu, hata mimi pia sikufahamu. Mimi ni mwenyeji wa hapa kijijini, ila ni masomo tu ndo alinitoa hapa kijijini kunipeleka mbali. Nafahamu unampenda sana Kibo. Kibo mimi ni mtu wangu, tumetoka mbali na Kibo. Nimedumu naye kwa muda mrefu sana, kwa upendo ambao alikuwa ananionyesha. Akija chuo ananiona, nikiwepo naye huku tunashinda pamoja, tuna enjoy. Sijaifikiria hata siku moja kama ananichiti. Kumbe mawazo yangu hayakuwepo sawa. Kinachoniumiza na kinachoniwazisha sana na ujauzito wake.
Eh?
Una miezi 3. Nimekuja kwako, nimekutafuta, naomba tuongee. Nitamani kukuachia Kibo abaki kuwa wa kwako, lakini nashindwa kukuachia kwa hali nilionayo. Namfikiria pia mwanangu aliyepo tumboni ataishije. Mtoto wangu bado anamhitaji baba yake.
Sielewi. Ndio maana nakwambia nimeongeza tatizo kaka.
Kibo, ina maana unataka uniambie umepigwa busu na mtu usiyemfahamu?
Aswa.
Na mazingira kama yale? Mimi najua yale ni mazingira ya porini, ni mazingira ya shamba. Lina alitoka wapi?
Ndio maana nikwambia sielewi kaka. Nahisi kama ni pepo, sijui ni kitu gani, sijui ni mipango, mpaka mimi sielewi ni kitu gani kinachotokea mimi. Na unajua kabisa Lina ndio msaada wangu ambao mimi nilikuwa nauona katikati yangu. Baada ya mdogo wangu Kiboga kupotea, nilimuona yeye ndo kama msaada wangu, ndio mfariji wangu kaka. Ona sasa. Matatizo yanazidi kuongezeka kwangu. Yaani sielewi cha kufanya kaka. Sijui nifanyeje.
Funguka mzee. Tumia akili. Huu lazima ni mchezo unachezewa.
Maana mimi najua mazingira kama yale ni mazingira ya pori. Lina kuja maeneo kama yale sio rahisi. Na vipi huyo dada? Alitokea wapi? Hawakupita njia moja?
Mimi pale nilipokuwa nimekaa nilikuwa nimegeukia upande mwingine, lakini nahisi kama walitoka pamoja.
Ehe. Mchezo huo mzee. Yaani amini kabisa huo ni mchezo mtu ameuseti. Kibo, ujue nina siri ya kukuambia ukiwa kama rafiki yangu. Siri nilishindwa kukuambia muda mrefu. Niliogopa nitakuchanganya sababu ya hayo unayoyapitia. Kaka, una kazi kubwa ya kumfanya Rina akupende kama hapo awali.
Kivipi?
Kwa sababu Rina siku hizi amebadilika sana. Na uhakika wewe kwa Rina haupo peke yako.
Sikuelewi kaka.
Kibo, Rina siku hizi kuna mtu anaye. Yaani sijui nikuelezeaje, ila ni kajamaa fulani hivi kana gari nyeusi. Huo ndo ukweli mchungu ambao ni ngumu kuumeza, ila ndo ukweli halisi. Kwa mimi nina imani na nina uhakika vile vile. Hii mipango yote unayosema umekutana nayo kule polini nilikokuahidi, huu ni mchezo kaucheza Rina, na yote haya anakutafutia sababu ili mwachane naye. Maana nina imani kabisa hata nikikuangalia na yule jamaa kikweli mna utofauti mkubwa kaka. Alafu kaka, nina shaka na yule jamaa. Yule jamaa lazima atakuwa mwanajeshi. Kwa maana kuna siku nimeonana naye kapiga full combat. Yule jamaa itakuwa na bastola yule.
Ah,
Kibo, mimi nakupenda sana rafiki yangu. Kibo, nakuhitaji mzee. Mimi nawe tumetoka mbali.
kaka. Sasa mimi nitafanyaje kaka? Nitafanyaje? Ah, okay. Kaka, na unajua kabisa Lina mimi ni tegemezi langu. Kaka, hayo unaongea na ukweli wowote kweli? Lina, nimekukosea kitu gani mama?
Anahitaji kuishi na babake, anahitaji upendo wa babake. Hata mimi pia siwezi nikamlea peke yangu. Dada, hata ungekuwa wewe usingeweza kukubali mtoto wako amkose baba kuanzia miezi 3 na kuendelea. Naumia sana. Naomba niachie Kibo, hata kama sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtoto wangu, please nakuomba.
Sawa, usijali, sawa, sawa, usijali, usipige magoti, kaa tu. Usijali dadangu, nitakuachia. Sawa, nimekuelewa. Na yote uliyoongea nimekusikiliza. Basi mimi nitakuachia Kibo wako. Japo Kibo najua ni mwanaume wangu ambaye nampenda sana, lakini kwa sababu yako nakuachia. Na pia hata mimi ningekuwa ndo wewe, nina mtoto tumboni mwangu, nisingekubali akae bila babake, na wakati babake namuona. Usijali, nitakuachia Kibo wako na nakuahidi huji kuja kuniona wala kunikuta na Kibo. Kibo nakuachia kuanzia leo, atakuwa ni wako. Ondoa wasiwasi. Kwa kuwa ni mwanamke mwenzangu, nimetambua maumivu yako.
Asante sana dada yangu, nashukuru. Una moyo wa kipekee sana. Sijaiona mwanamke mwenye moyo wa kipekee kama wewe, na uendelee kuwa na moyo huo huo. Asante.
Usijali, usijali.
Naomba mimi niende.
Hata kama nilikuwa nimekukosea, si ungeniambia tu.
Kaka, mimi hapa nina ushauri mmoja tu. Kwa kuwa tupo kwenye wakati mgumu wa kumhangaikia Kiboga, mimi nadhani Lina ungeachana naye kwanza. Cha kukusii, usimfuate Lina kumuomba msamaha wala kumuomba eti sijui mrudiane. Hilo achana nalo. Tuzingatie kwanza Uhai wa Kiboga. Kumbuka huko Kiboga aliko hawezi kujipambania kwa lote, hawezi akaenda kwenye maombi wala hawezi akaenda kwa waganga. Kwa anategemea mapambano yako huku duniani. Wewe ndo msaada wake kaka, na kwenye hili usikute Lina anahusika. Na ndo maana bado tu ya Kiboga kutoweka, naye katengeneza sekeseke la kuwa wewe mwachane. Cha kukwambia usimfuate Lina. Nishakwambia kuwa mpenzi wake ni mwanajeshi, ana bastola yule, kitakulamba mzee.
Kaka, haujawahi kuniangusha hata mara moja. Nakuamini sana kaka. Hata ili swala la kwenda porini kukusubiri haujatokea, mimi najua ilikuwa ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo kaka, nakuamini sana. Alafu hata hii swala uliloniambia la Lina hili nimeanza kuliamini. Naamini kabisa kwa sababu kaka, haujawahi kuniangusha kwa lolote kaka. Hujawahi kuniangusha kwa chochote kile kaka. Kila jambo nitakalokuletewa, hata lingekuwa zito vipi, unanitekelezea. Hata lingekuwa la namna gani, unanitekelezea. Hata kabla ya Lina kaka, haujawahi kuniacha kwenye tatizo langu. Hujawahi kunisusia kwamba hii ni tatizo lake nimwachie. Kaka, unafanya sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekujalia. Hakika Mungu aendelee kukupa maisha marefu kaka. Ila Lina huyu Lina, haina shida Lina. Mungu anakuona huko uliko. Kama mimi kuna kitu nilikuwa nimekukosea, Mungu ndo anayejua. Kaka, mimi nashukuru sana kwa kuja.
Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishkaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo. Kwa namba moja tu tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
Uwe Fransi, ongeza nyingine.
Umenitoa kwenye majonzi mazito sana. Umenikuta nilikuwa nalia, nimemkumbuka sana mdogo wangu. Asante kwa kunitoa na kunifariji.
Kibo, mimi na wewe tumetoka mbali mzee. Hivyo shida yangu ni ya kwako na ya kwako ni ya kwangu. Na kuahidi kwenye hili sitokuacha. Baki salama. Ubaki salama.
Unaweza kuwa na rafiki ukamuweka moyoni, ukiamini ndo rafiki akufae maishani, kumbe unaishi na mnafiki mwenye jeraha moyoni, unakuta mipango yako haifiki na sababu.
Ee Mungu, najua unajua ni jinsi gani ambavyo mtoto wako anapita katika magumu, na unatambua kuwa mdogo wangu Kiboga amepotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Naomba unisaidie nipate.
Usijaribu kufanya unachotaka kufanya, itakugharimu maisha.
Ah, rafiki. Oh, rafiki. Eh. Ah, rafiki. Oh.
Lina, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kibo, elewa kuniuliza mimi naenda wapi, licha ya ubaya wote ulionifanyia. Sasa umeamua unataka unionyeshe dhahiri ukoje, si eti?
Lina, hapa ndo naamini kwamba mwanamke ni kama shilingi, ina pande mbili. Upande wako wa kwanza nimeshaujua, sasa upande wako wa pili tayari nimeshaanza kuujua. Okay, umeona haitoshi Lina, mambo yote ulionifanyia, sasa unataka kuchukua na roho yangu. Sijakujua kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Umenifanyia visa vingi sana, sasa nimeshavijua. Kabla sijafumba na kufumbua, naomba utoke nyumbani kwangu.
Kibo, kwa sababu umepata mwanamke mwingine, si ndio?
Ndio maana mimi unanifanyia yote haya.
Kimya wewe. Nimekwambia huo mdomo wako hauna kauli yoyote ile ya kuniambia mimi nikakusikiliza. Umenielewa? Naomba utoke nyumbani kwangu, na ukija kurudi tena ndio utakuja kujua kwamba kwa nini Mungu alimuua mwanaye kwa ajili yetu na asimuue shetani moja kwa moja. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka!
Ah, rafiki. Oh, rafiki. Eh, ah, rafiki. Oh, rafiki. Marafiki wengine wanatushauri kutupoteza.
Anayejenga ukuta kati ya wewe na furaha yako, wala sio mtu wa kupita, bali ni yule yupo kando yako. Anapenda kuona ukijuta, daima yu miguuni mwako. Anayejifanya machozi anakufuta, daima ndo chanzo cha kilio chako. Unaweza kupata rafiki pamoja mambo
Welina, mbona unanipita tena?
Jamani, nisamehe dada yangu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona hivyo mdogo wangu, sijakuzoea hivyo.
Dada, afu hata sikukuona. Naomba unisamehe sana jamani. Sijui hata nimekupitaje pitaje, lakini ningekuona ningekusalimia.
Japo najua kwa uchache, lakini si unakumbuka mdogo wangu nilikushauri kipindi unafika kuhusu tabia za wanaume hapa kijijini. Eh? Wanapenda kushobokea watoto wa mjini. Hebu niambie lakini, japo nimesikia sikia, hebu niambie kwani shida ni nini? Ni haya ninayojua au sio hivyo? Maana si unajua tena wengine wanafikishaga na ya kuongezea. Ilikuwaje kwani au ipoje? Na najua sio kawaida yako kunipita. Yaani najua tu lazima una mawazo. Ikionekana na haya yenyewe tumeyasikia sikia yanahisi lazima yanachangia. Kwani imekuwaje mdogo wangu?
Yaani dada, ni stori ndefu sana. Mi nafikiri hapa njiani sio sehemu sahihi ya kuongelea haya mambo. Takuja tu nyumbani nikusimulia aliyonikuta. Kweli na changamoto na nayakumbuka yale maneno yote yenye uliniambia. Kwa kweli nimeshakosea. Yaani kwa mfano ningeyafuata, nisingekuwa hivi leo hii. Mpaka najuta ni kwa sababu gani.
Pole sana mdogo wangu. Basi sawa, haina shida. Karibu sana nyumbani, uje unielekeze. Naweza nikakushauri tena labda mawili matatu tena, ukakuta yakakusaidia, ila upunguze mawazo.
Sawa dada, asante sana. Takuja nikusimulie maana aliyonikuta ni siri.
Basi sawa mdogo wangu. Karibu sana. Kuwa makini na unakotembea, maana unaweza ukapatikana hata na shida. Maana ninavyoona unavyotembea, yaani nakuona sio wewe kabisa, sio Lina ninayemjua mimi. Pole mdogo wangu.
Asante dada.
Haya, karibu.
anafurahia, anajivunia we unavyodezeka. Adui wa mtu ni mtu, adui wako yu karibu nawe. Adui wa mtu.
Saido, namchukia sana Kibo Saido. Kibo mimi wa kuniumiza hivi. Kibo mimi wa kunitelekeza kiasi hiki Kibo mimi. Na wewe Saido, kwa nini hukuniambia toka mwanzo kuwa Kibo ana tabia mbaya kiasi hiki? Ukasubiri nije nimpende, nije kuumia mimi hivi. Ni kwa nini Saido kuniambia mapema kuhusu tabia za Kibo? Ina maana sasa unafurahi na kuenjoy mimi hivi ninavyoteseka. Na kuuliza wewe Saido, ina maana sasa moyo wako naona una furaha mimi kulia na kuteseka kiasi hichi kwa sababu ya Kibo. Ulinificha madhaifu yake na ndio maana mpaka leo mimi nateseka kiasi hiki. Kwa nini Saido? Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa sababu gani? Yaani mimi nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyeje. Moyo unaniuma Saido, mimi moyo unaniuma Saido.
Lina, mimi na Kibo tumetoka mbali. Mimi na Kibo ni marafiki wa muda mrefu sana. Hivyo ipendezi kumzunguka Kibo. Sema hivi vitu ameanza kufanyia muda mrefu.
Hivyo nikaona haipendezi kuona wewe unateseka, wewe unaumia. Kumbuka wahenga wanasema, wewe unachokisema kwako cha nini, mwenzako anasema nitakipata lini. Hivyo kikweli nafsi yangu na roho yangu iliumia sana vitu anavyokufanyia Kibo na wewe pasipo kujua, na ndio maana nikajitoa nikaja tu nikwambie ukweli. Na kwenye hili napaswa nishukuru Lina, mimi kwenye hili sitakiwi kulalamikiwa. Na sio hayo tu, ni mengi zaidi anayokufanyia ambao hata nikikwambia utapata pressure. Lina, mimi nakwambia Kibo hakufai, na sijaanza kukwambia leo hii, nimeanza muda mrefu. Lina, Kibo hakufai. Kibo hataweza kukupeleka popote. Angekuwa ni sahihi kwako Lina, mimi nisingekueleza hisia zangu, mimi nisingekwambia kuwa nakuhitaji Lina. Lina, nakwambia kama mamangu alivyo mwanamke, ikauli haitobadilika, na neno nakupenda kwako halitobadilika. Lina, Lina nakupenda, nikubalie Lina, nitafanya dunia iwe sehemu salama kwako. Lina, nipa nafasi moja tu, nakuahidi utajutia. Nakuahidi Lina, sitakuumiza kama wanavyokuumiza wengine. Nyamaza Lina, sipendi kuona unalia, nyamaza
Niache huko. Ah bwana, mimi hata sitaki.
Lina. Lina. Lina, nilikwambia mpaka utakuwa wangu, maana mimi ndo Saido.
Ni nini hatima yangu?
Dada, oi. Dada.
Abe, karibu.
Asante dada. Mpo wawili ni?
Amna, niko mwenyewe, karibu.
Asante. Dada nijua afu sitaukuta.
Amna mdogo wangu, nipo.
Dada, hizo ndala hapo mlangoni za nani zingine hizo?
Ni za mdogo wangu amekuja kunisalimia.
Nikashangaa. Unakaa na mtu mwingine mbona sijawahi kumuona?
Amna, amekuja kunitembelea mdogo wangu wa mwisho.
Yaani dada, acha tu. Ndo kama venye nilikwambia kuwa ndakuja kukwambia. Kwanza yani nilikuwa naenda kwa mtu wangu, nikakuta anatoa mabegi anaondoka. Ananiambia wamechukua, yani inasemekana kuwa kuna mzimu anawafuatilia familia, yani amewaandama. Amemchukua na mdogo wake kwa akataka kuondoka. Nilivyojaribu kumzuia pia sawa akanielewa. Lakini pia yani nimekuta amebadilika ghafla, yani haeleweki. Saizi ananiambia hanitaki, namkuta na matukio ya ajabu, yani kama hivyo yani. Yani dada, yani nabaki tu nawaza, sielewi nifanye nini. Na laiti ningekusikiliza mwanzoni unavyoniambia, huenda yote yasingenitokea. Na kinachoniumiza zaidi, yani hauwezi amini dada, nimeenda mara mwisho kwake amenifukuza na ameniambia niondoke, wakati mimi ndo nilimfumania akiwa na mwanamke. Alafu cha kushangaza ananiambia mimi niondoke. Na hataki kabisa kuniona.
Da, pole sana mdogo wangu
Asante.
kwa yaliyokukuta. Kweli mimi nilisikia maneno kama hayo mtaani, ila nikasema hivi nikija kukutana na wewe nataka nijithibitishie kutoka kwako. Lakini kama nilivyokuambia mdogo wangu, wanaume wa hapa kijijini ndivyo walivyo hivyo hivyo, hasa wakimwona binti katoka mjini amekuja anapendeza pendeza, wanaparamia wanaparamia, lakini ni uharibifu, wanakuwaga hawana malengo ya aina yoyote ile. Lakini usijali, kosa la kwanza sio kosa, ila kikubwa umeshajifunza. Kwa siku nyingine uwe makini pia, hata usikate tamaa, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, kuteleza sio kuanguka. Mdogo wangu, jikaze, jipe moyo, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Mdogo wangu, wewe tu na amani, fanya shughuli zako, usije ukaamua kujizuru bure. Hayo mambo huwa yanatokea tu, umenielewa?
Sawa.
Mdogo wangu, kwa hiyo wewe jikaze tu, yatapita.
Sawa dada, nashukuru kwa kunishauri vizuri na nitajitahidi nifuate ushauri wako dada. Basi ngoja mimi niwahi.
Haya, nakushukuru mdogo wangu.
Sawa dada, asante.
Haya, karibu tena.
Asante dada.
Haya, karibu mdogo wangu.
Sawa.
Adui wa mtu ni mtu, adui wako yu karibu nawe. Adui wa mtu ni mtu
Dada.
Abe, kumbe ulikuwa huko?
anayekupa.
Nilikuwa napiga stori mbili tatu. Umetoka?
Nilikuwa namsindikiza mdogo wangu Ayali, alikuja, si unajua tena.
Ukashinda hata kuniulizia nyumba jirani naye dada. Njaa ina nyuma, hebu ngoja nikae.
Adui wa mtu ni mtu anayekupa machozi hatoki mbali nawe, anayejenga ukuta kati ya wewe na furaha yako, wala sio mtu wa kupita, bali ni yule yupo kando yako, anapenda kuona ukijuta, daima yu miguuni mwako, anayejifanya machozi anakufuta, daima ndo chanzo cha kilio chako. Unaweza kupata rafiki pamoja mambo mkashiriki, kumbe rohoni kajawa unafiki, hataki hata upate riziki. Ukipata kitu humfichi, ya kwake kwako hayambiliki, kiujumla anaishi kinafiki na daima ni mbinafsi.
Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishikaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo kwa namba moja tu, tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
Uwe Fransi, ongeza nyingine.